Ya Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako uliye mwema. Sante Mtakatifu kwa ajili ya neema yako uliyotupa. Sante mwaminifu kwa ajili ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Sante Jehova kwa ajili ya mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, na kuinulia utukufu, heshima na adhama ni kwako uliye mwema. Kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hapana aliye kama wewe, tumaini letu, mfalme mwema. Navunja kila kamera za kuzimu, kila mitandao ya upelelezi, ninateketeza na kuangamiza, haina nafasi. Ninapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wako. Pokea sifa, utukufu, heshima na adhama kwenye kiti chako cha nijalie mtumishi wako niweze kunena kile ulichonikusudia katikati ya siku ya leo na saa hii na muda huu ambao tuko hewani, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna mwinua Kristo sana ambaye ni mwema hasa kwenye maisha yetu.
Mm. Mm.
Tunamtukuza sana huyu ambaye ni Alfa, huyu ambaye ni Omega. Lakini ni mimi Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, lakini pia nimeongozana na mtumishi. Karibu ujitambulishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Kwa wasikilizaji wetu wa Tunduma na FM, mnaweza pia kutupata kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV. Kwa pale utapata mafundisho na mahubiri yote ambayo Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga amekuwa akiyafundisha mahali hapa. Amen, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ni mwalimu, na somo letu la leo ni mfumo wa ufalme wa Mungu kwa mwanadamu ili akufanikiwe kiroho na kimwili. Somo letu la leo ni mfumo wa ufalme wa Mungu kwa mwanadamu ili akufanikishe kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo nahitaji kucheki kama wewe mtumishi kwenye mwili wa Kristo, lakini kama ni mwanadamu ambaye umezaliwa na mwanamke, lakini pia kama mwanadamu ambaye uliumbwa na Mungu kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo ukitembea kwenye matokeo hayo ni kwamba lazima ucheki mifumo wa ufalme wa Mungu kwa mwanadamu ili ufanikiwe kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya Mungu jinsi ambavyo alivyokuwa anatuumba, na kunakuwa na maswali mengi ambayo watu wengine wanashindwa kuelewa, lakini watu wengine namna ambavyo ilivyo, kwa jinsi ambavyo hata ikiweje, lakini kuna matokeo ambayo unahitaji kufahamu kama mwanadamu, lakini wewe uliokoka unahitaji kufahamu kiroho zaidi. Kwa hiyo ukifahamu kiroho itakupa matokeo ya kujua namna ambavyo ilivyo na namna ambavyo mfumo wa Mungu unataka uende kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini micheki kwenye Mwanzo 1 ule mstari wa 26 lakini pia na 27. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii imekuwa imekileta mijadala mingi sana kwa jinsi ambavyo ilivyo, lakini watu wengi wanajua, wengi ambao wanajua unahitaji. Mimi ni mwalimu na ninachunguza neno kiualimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nachoamini kilichoandikwa ni kwamba inahitaji Roho Mtakatifu kukupanulia namna ambavyo unatakiwa kujua zaidi, kwa sababu neno hapa linasema Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, alafu aliwaumba. Na mwingine hawezi kuelewa kwamba mwingine anasema mwanaume na mwanamke ni nani mkubwa. Ni kwamba ni matokeo ambayo yanahitaji kuingia rohoni na kujua maandiko anasema nini. Unaelewa namna ambavyo ilivyo, na ukisoma ile Mwanzo 5 ule mstari wa 2, kwa sababu mwingine anasema Adam ndo jina lake ambaye alikuwa ni mwanaume. Ni kwamba okay, ni namna ambavyo Adamu alibaki na jina la wanaume, lakini yule akabaki na akapewa jina la Eva ambaye alikuwa ni mwanamke. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema mwalimu, inakuweje? Okay, uangalie hapa Mwanzo 5 ule mstari wa 2. Kwa hiyo jina la Adamu halikuwa ni jina la mwanaume, lilikuwa ni jina la wote. Kwa hiyo ukicheki Mwanzo 5 ule mstari wa 2 nasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao wote wawili, jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukicheki hiki ni kwamba kuna mazingira ambayo yanasumbua sana watu. Mwingine anaona ni kama vile ambavyo umewahi fikiri Mungu anasema, Mungu anakuambia, anatuambia kwenye neno lake, anasema kabla sasa umefanya hivi, kwa hiyo unapewa adhabu. Kwa hiyo hatujui Mungu namna ambavyo alimuweka nani, kwa sababu akasema kwa kile mlichokifanya, kwa kile mlichotenda dhambi kwangu, kwa hiyo nawapa adhabu. Mwanamke alipewa adhabu yake, lakini pia kati ya adhabu aliyopewa mwanamke akasema kuanzia saa hizi utakuwa chini ya huyu, chini ya mwanaume. Kwa nini? Ilikuwa ni adhabu. Kwa hiyo Biblia haielezi sana huko mbele kwamba okay, mwanzoni labda mwanamke ndiye aliyekuwa mtawala. Kwa hiyo haijaeleza, lakini inasema kuanzia sasa, ile ilikuwa ni adhabu. Anasema sasa utatawaliwa na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye mifumo hii ambayo nayoeleza hapa ni mifumo ambayo unahitaji kucheki kama mwana wa Mungu, unahitaji kucheki namna ambavyo ilivyo. Kama kuna mifumo ya Mungu anasema vyote hivi ukavitawale, na akasema jinsi alivyowaumba, na akasema aliwaumba, na akasema kavitawale wanyama, akatawale samaki, katawale mpaka na nchi, vyote tunavyoviona kwenye nchi. Alipewa mwanaume, alipewa mwanamke, alipewa mwanaume na mwanamke ndio akatawale, ambao ni wanadamu, ambao jina lao waliitwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wamepewa hivi vitu, ni kwamba ndani yake hivi vitu anavyotamka Mungu ni kwamba ndani yake vimebeba mali, hivi vitu vimebeba baraka, hivi vitu vimebeba utajiri ndani yao. Kwa hiyo ili uweze kuvipata ni kwamba lazima uingie kwenye mfumo ambao Mungu ndio aliyoahidi. Ndiyo Mungu amesema mkavitawale. Kwa hiyo kama hujaingia kwenye mfumo, hivi vitu huwezi kuvitawala, kwa sababu vinategemea namna ambavyo uko kwenye mfumo upi. Mfumo wa Mungu ni kwamba ukaongezeke, ewe mwanadamu, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo alivyowaumba akasema mzaeni mkaongezeke. Kwa hiyo si tu kuzaa, lakini pia na hivyo alivyowapa ndege, lakini na utawala, vyote anasema mkavitawale. Kwa hiyo kama kuna matokeo ya kuto kuvitawala, ni kwamba kuna kitu ambacho kimeingia kwa mtu ambacho hawezi kutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama tumepewa hivyo kwamba tunahitaji kuvitawala, ghafla huwezi kutawala. Ghafla matokeo yako unaona hayawezi kwenda, kwa sababu namna ambavyo ilivyo ni kwamba huwezi kuvitawala kwa sababu vipo kwenye mifumo.
Vikiwa kwenye mifumo ni kwamba ndani yake viko kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo vikiwa kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu ni kwamba inategemea wewe umeingizwa, wewe umeingia kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama hujaingia kwenye ufalme wa Mungu ni kwamba ndani yake unashangaa kuna matokeo ambayo wengine wanaenda. Kwa nini? Wanaenda kwa jinsi ya kifalme, kwa sababu ndani yake imeleta matokeo ambayo Mungu ndicho alichotukusudia sisi wanadamu. Kwa hiyo kama ametukusudia kuwa na mali, kama ametukusudia kuwa matajiri, lakini lazima uingie kwenye mfumo. Kama hujaingia kwenye mfumo ni kwamba huwezi kufanya matokeo haya ambayo Mungu alisema nendeni mkavitawale, ninawafanya kwa mfano wangu, nenda mkatawale. Kwa hiyo kama huwezi kutawala ni kwamba ndani yako ulichopungukiwa ni kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukipungukiwa kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu ni kwamba ndani yake huwezi kuona kinachoweza kuendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema mimi ni mwalimu kwa sababu ndani yake unahitaji kujua namna ambavyo ilivyo na namna ambavyo unahitaji kufahamu wewe ni nani, wewe uko kwenye mfumo upi. Ukiwa kwenye mfumo ambao ni mfumo ambao ni wa shetani, ukiwa kwenye mfumo ambao ni wa nguvu za giza, ukiwa ni kwenye mfumo ambayo humtaki Yesu, neno la Mungu linasema kama hutaki kuwa kwa Mungu, kama hutaki kuwa kwenye mfumo wa Mungu, mwingine hawezi kuelewa, lakini neno la Mungu limeandikwa kwenye Mithali 1 ule mstari wa 31. Mithali 1 ule mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, maana kurudi nyuma kwao wajinga watawaua na watafanikiwa kwao, kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Mpumbavu sio tusi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwamba ni kutokujua, kwa sababu ni kutokujua ambacho unahitaji kufahamu. Kwa hiyo usipotembea usipokuwa kwenye mfumo ambao Mungu ameachilia kwa mwanadamu, ni kwamba ndani yake anasema kufanikiwa kwa wapumbavu kwao kutawaangamiza. Mwingine hawezi kunielewa. Okay, umefanikiwa nje ya Mungu, ni kwamba Mungu anasema okay, unaweza ukafanikiwa na ukawa sawa, wewe unayenisikiliza Tunduma FM, lakini pia wewe unayenitazama Ebeneza TV, unaweza ukawa umefanikiwa sana, umefanikiwa sana, lakini neno linasema kufanikiwa kwa upumbavu humwangamiza. Kwa nini? Kwa sababu akifanikiwa mtu ni kwamba ndani yake kama alikuwa hana mume, kama alikuwa na mume mmoja, anakuwa na waume hata watano. Kwa nini? Kuliko mfanya atafute wanaume ni kufanikiwa kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mwanamume ambaye alikuwa na mke wake mmoja, wanakaa vizuri, wanakaa vizuri na wanaendelea vizuri, ghafla akafanikiwa, kwa sababu neno linasema kufanikiwa kwa mpumbavu humwangamiza. Kwa hiyo unakuta ghafla anaanza kuchukua wanawake, anaanza kuoa, huku nimeoa, huku nimezaa, huku nimezaa, huku nimezaa. Ndicho kinachoeleza hapa. Kwa anasema si kwamba ambaye hayupo kwenye mfumo hawezi kufanikiwa, lakini kwenye kufanikiwa, kwa sababu shetani atang'ang'ana namna ambavyo akuondoe duniani, namna ambavyo anataka akuweke kwenye matokeo ya kile ambacho huwezi kufaidi kwenye kufanikiwa kwako. Kwa nini? Kwa sababu anasema kufanikiwa kwa mpumbavu humwangamiza. Kwa nini? Kwa sababu ghafla unashangaa shida tupu, ghafla unashangaa kufanikiwa kwako hakuna anaye enjoy, hata we mwenyewe huwezi kuenjoy. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata we mwenyewe huwezi kuenjoy, huwezi kula maisha vizuri. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema kufanikiwa kwa mpumbavu kuna mwangamiza, humwangamiza. Ndivyo inavyosema kwenye neno la Mungu kwenye Mithali 1 ule mstari wa 31, unaweza kusoma na 32. Kwa nini? Kwa sababu ni namna ambavyo ni vitu ambavyo vimeweka katika ulimwengu wa roho ambavyo huwezi kukwepa, kwa sababu ndani yako inategemea wewe kwenye mafanikio yako, nani aliyehusika kwenye mafanikio yako, ni ufalme upi ambao umesimama kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo kama ni nguvu za Giza, na ndio maana unakuta hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu kufanikiwa kwa mpumbavu, anasema, humwangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine haelewi, lakini unahitaji kufahamu sana hivi vitu. Kwa nini unakuta mtu anapanga safari ya kuondoka saizi kwenda Tukuyu, kutoka Mbeya kwenda Tukuyu kwa ajili ya labda kunywa tu pombe na kufanya anasa na wanawake? Kwa nini? Kwa sababu ndivyo neno linavyosema, kufanikiwa kwa mpumbavu humwangamiza. Kwa unakuta anajiondokea, anasema naenda Iringa, naenda Makambako, anasema ninaenda Dar es Salaam. Kwa nini? Anaenda kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukicheki hiki kitu unahitaji kufahamu kama mwana wa Mungu. Unahitaji wewe ambaye hujaokoka, nenda mkimbilie Yesu. Huku kwa Yesu ndiko kwenye maisha mazuri. Huku kwa Yesu ndiko ambako kuna matokeo mazuri ambayo yanaweza kukupa kitu ambacho kikaleta matokeo chanya, ambacho kitu kikaleta matokeo kamili ambayo yatakupa kile ambacho kitakupa kwenye kufanikiwa kimaisha. La si hivyo, ina maana ukibeba vita ambavyo si vile ambavyo Mungu anataka, ni kwamba ndani yako utatengeneza matokeo ambayo sio. Cheki Mungu anavyosema kwenye Mithali 8 ule mstari, ile Mithali 8 ule mstari wa 17 na 18. Neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao. Kwa nini? Kwa sababu wako kwenye ufalme wangu. Anasema na wale wanifuatao kwa bidii, wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini 18 inasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuta matokeo ya jinsi ambavyo alivyo yule ambaye ni mtumishi wa Mungu na yule ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo anasema utajiri anaoachilia kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu, anasema ni utajiri unaodumu, ni utajiri ambao sio wa mashaka, ni utajiri ambao hauwezi kupeperushwa na majini, ni utajiri ambao hauwezi kupeperushwa na wachawi, ni utajiri ambao hauwezi kupeperushwa na kitu chochote hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu vyote ambavyo anasema utajiri udumuo ambao uko kwangu, alafu utajiri huo ni utajiri unaodumu. Anasema nini? 17 anasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, anasema wataniona. Kwa hiyo utajiri duniani wanahitaji kuwa nao, lakini mapenzi yao jinsi ambavyo wanavyompenda, anasema mbinguni wataenda. Kwa nini? Kwa sababu anasema wataniona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukicheki namna ambavyo ilivyo ni kwamba unahitaji kufikiri. Yote hii ninazungumza na kukufundisha ni kwamba ni mfumo ambao ni wa Mungu ndani ya mtu. Lakini mfumo ukiwa nje ya mfumo wa Mungu ni kwamba ndani yake kuna matokeo ambayo hayawezi kukupa matokeo. Ni kwamba umewaicheki namna ambavyo watu wanavyoendelea kuja Tunduma FM. Ni kwamba ni namna ambavyo watumishi wa Mungu wamejitoa na wanamtii Mungu, kile ambacho wanahitaji kukifanya wanakifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni namna ambavyo Mungu yeye ndiye Alfa, yeye Mungu ndiye anaweza kukwambia leo hii kinyamaze hiki, leo hii kiende hiki. Kwa nini? Kwa sababu ndiye aliyekuumba, ndiye ambaye alikuumba, ndiye ambaye amekufanya, ndiye ambaye huna chochote kwake, kwa sababu yeye ndiye Alfa, yeye ndiye Omega. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ndani yake amebeba mafanikio, kumbuka ni katika roho, lakini pia ni kimwili. Nikishasema kimwili ni kwamba ni ndani yako, ni mahitaji ya kwako. Ni mahitaji ambayo huwezi kuwa omba omba, ni mahitaji ambayo huwezi kuwa omba omba. Unajua kama ndani yako kuna mazingira ambayo unakuwa kiroho, ni kwamba kuna maarifa ya Mungu anayowekeza kwako ili kwamba ndani yako itengeneze matokeo mazuri ambayo yanakupa matokeo ya mafanikio, ambayo yanakupa matokeo ya mafanikio hasa kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu hautukuzwi wewe, lakini anatukuzwa mfalme wa wafalme, kwa kuwa ndiye chanzo, ndiye sababu ya mafanikio yako.
Kwa hiyo kama ndiye sababu ya mafanikio yako, ndiyo maana watu tasikia wanasema Mungu wa fulani, watasema Mungu wa fulani. Kwa nini? Kwa sababu wanajua chanzo chake ni kwenye ufalme ambao wa Mungu, ambao ndani yake umebeba matokeo mazuri, hasa kwenye kimwili, kwenye uchumi wake, lakini pia kwenye utajiri wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana shetani anaweza kudanganya, nguvu za giza wanaweza kudanganya, wakasema tutakupa utajiri, tutakupa utajiri. Cheki wanachokifanya, hakuna kinachoendelea. Wanasema tutakupa utajiri. Unakuta mtu ana hela mwezi mmoja au miezi miwili, ghafla hana kitu. Yule ambaye alifanya hivi ndio yule alifanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema kufanikiwa kwa mpumbavu humwangamiza. Nani atagusa hela ambazo uchumi wa mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka? Hayupo. Hayupo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayupo kwa sababu ndani yake kuna ulinzi ambao hakuna anayeweza kugusa. Ndiyo maana kwenye neno linasema ninawapenda wale wanipendao, alafu wanitafutao kwa bidii wataniona. Alafu anasema utajiri na heshima. Ni kwamba utajiri wa mwana wa Mungu ndani yake umebeba heshima. Mwingine hawezi kunielewa. Unaweza ukawa na milioni 50 wewe ambaye hujaokoka, lakini mtumishi wa Mungu akawa na milioni 10 ambaye ameokoka. Aliyeokoka ndio mwenye milioni 10 ndio mwenye heshima. Hata mkifika ataonekana yeye ndio mwenye heshima kuliko wewe mwenye milioni 50. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ambayo anasema tena, anasema heshima ziko kwangu ambazo yeye anakupa, yeye anakutambulisha, yeye anakufanya ujue, yeye anakufanya. Afa anasema kwangu naam, anasema utajiri tena si utajiri, ni utajiri wa haki ambao ndani yake umebeba, ambao ndani yake umebeba kudumu katika utajiri wa haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kujua sana, lakini pia ukicheki kwenye Mithali 8 ule mstari wa 21. Mithali 8 ule mstari wa 21. Cheki inavyoeleza, inaeleza, inasema, nakwambia ni wale walio kwenye mfumo. Inasema niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hiyo hawezi kukuacha kwa sababu unamtumikia. Hawezi kukuacha kwa sababu uko kwenye mfumo. Anasema nitawarithisha, yani mali atakupa, kwa sababu Mungu kukupa mali anaweza kukupa akatumia dakika 5, anaweza kutumia sekunde 5, anaweza kutumia vyovyote, anaweza kutumia. Na ndio maana Mungu yeye, kwa sababu yeye ni Alfa, chochote hata hapo ulipokaa unakuta umekalia mali, lakini huwezi kujua, lakini Mungu anajua. Na ndio maana unahitaji kucheki namna ambavyo ulivyo na namna ambavyo unavyofikiri juu ya ufalme. Kwa hiyo ufalme unakupa matokeo kwa sababu ndani yako kwenye hazina anasema niwarithishe, halafu nitazijaza hazina. Atazijaza hazina, ina maana za mali, atazijaza hazina za utajiri, atazijaza hazina za kuwa na mali nyingi, kwa kuwa namna ambavyo yeye alivyo. Kwa sababu nenda ukamtumikie Mungu. Nenda ambaye wewe hujaokoka, nenda mwambie Mungu, naamua kuokoka, naamua kuokoka. Na hakuna maisha mazuri kama yaliyoko kwa Mungu. Hayapo. Hayapo, hayapo. Nimeona watu wengi wanatia huruma pamoja na kusema, wanasema ni matajiri, ni matajiri, lakini shida tupu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakaa na watu wengi, nakaa na watu wengi. Kwa hiyo unahitaji kujua kama mwana wa Mungu, unahitaji kujua wewe ambaye hujaokoka, unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya hiki ambacho nachokisema, kwa sababu ndani yako tengeneza matokeo mazuri, tengeneza matokeo ya kumwamini Mungu, tengeneza matokeo ya kuokoka, ili ndani yako itengeneze matokeo mazuri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo hutaonewa na wachawi, hutaonewa na majini, hutaonewa na mapepo, hutaonewa na wachawi, hutaonewa na kitu chochote, kwa kuwa Mungu yeye ni Alfa, yeye Mungu ni Omega. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamwinua sana Kristo, sana sana, yeye ambaye ni mwema.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme mwema, mwokozi wetu, tunakuinua sana na kukubariki. Wewe ni Mungu mkuu mtakatifu ambaye Baba ukiamua kumtajirisha mtu hata dakika ngapi haziwezi kupita. Wewe ambaye Baba hayupo aliye kama wewe. Umesema kwenye neno lako, umesema Baba, ninawapandisha kutoka chini kuwapeleka juu. Anasema, umesema nitawaketisha na wakuu. Nasi mwaminifu tumeona utukufu wako, tumeona uweza wako, tumeona nguvu zako, tumeona mamlaka yako. Pokea heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Wajalie watumishi wako hawa ambao wanasikiliza Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV, Baba, waweze kufikia kwenye matokeo hayo ambayo Baba umeachilia neno lako kwa siku ya leo. Baba, nalihimidi na kulitukuza sana jina lako. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante mwaminifu, wewe ambaye ni Baba yetu. Kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano zaidi, naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu 0753 697 281, 0753 697 281. Namba nyingine 0799 367 281, 0799 367 281. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Mungu awabariki pia mtumishi, nami niwatakie usiku mwema.
Amen. Amen. Nanyi pia.
Asante.
Amen.
Basi msikilizaji, hivi ndivyo ambavyo tumefika.